Maafisa elimu wangu, si mnanisikia hapa? Yoyote aliyeletwa kukusaidia kuanzia Julai 2022, yeyote mpaka leo tunataka barua yake. Yaani yeyote uliyempokea anaitwa afisa si elimu, taaluma, sijui elimu watu wazima, elimu maalum, yeyote, hatujasema aliyehamishiwa, aliyekuja na barua ya uteuzi mpya kateuliwa, yeyote tunataka barua yake, kwa sababu sisi hatuna tuliyemteua kuanzia Julai 2022 hadi leo, hakuna hata mmoja tuliyemteua. Sasa kwa kufanya hivyo tutapata wale ambao wameshakuja kwenu feki. Maafisa mikoa, tunataka majina yao, tunataka majina yao na walipotoka. Hayo majina yao na walipotoka tuyapate kesho. Kana watu wenu majina yao na walipotoka, na kwa sababu watu wako kule mnao kule, barua zao wapige kopi watuletee, kwa sababu hatuwezi tukakomesha hiyo tabia if we don't act now and now. Tutachezewa sana, na hii inabidi sasa tuende beyond, tuende beyond, ikiwa ni pamoja na kuwafungulia mashtaka. Kwa hilo ni kajanga, na niseme tu janga hilo haliendi tu kwenye uteuzi wa viongozi, sasa lime escalate, limeenda kwenye uhamisho wa walimu. Zipo halmashauri sasa hivi zinasafa kwa sababu watu wake wamehama, lakini wamehama kwa majitu yale yale yanayosaini barua. Sasa ni lazima tukomeshe hiyo tabia. Tunataka wale wote walioletewa barua za kuhama ambao una wasiwasi, wote majina yao na barua zao tunataka, ili tukomeshe, tuwarudishe wote walikotoka, ndio tutakomesha. Hivi vitu vya kukomesha kugushi vinahitaji maamuzi magumu kidogo. Sasa hivi tusipokuwa waangalifu, halmashauri zingine zitakosa walimu kabisa na wote watahama. Na hawa watu ni hela, hii ni pesa, wanajua. Akishafanikiwa mmoja, wanapitia wote huko, wanahongana, wanapitia. Na sisi mtakuwa mnapokea barua, mnasema hii ni barua ya katibu mkuu, kumbe wala hajui chochote. Sasa ili tuweze kukomesha, ni lazima hizo barua tuzipate zote. Uwe mshahara ulirudi, haujahama, unahamishwa, anarudi alikotoka. Basi huu uhamisho wa kubadilishana nao tumeshaushtukia. Hakuna kubadilishana hapa. Wanachokifanya, barua wanabadilishana, tunabaki na mkeka kwenye halmashauri, kwenye mtandao unasema huyu anabadilisha sida hivi. Nadhani umefika wakati barua yenyewe iseme huyu mtu tunamhamisha kwenda fulani, anabadilishana na fulani. Tuiweke wazi. Jambo jingine ambalo nitaka tuseme hapa, wote tumesoma vyuo vya walimu. Swala la kwamba uko wapi ni maamuzi tu ya mtu anayekupa heshima. Tukilifahamu hilo, kilio kina mwenyewe. Alichokuwa nakisema Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba hadhi ya walimu ilindwe na yeyote. Maana yake sisi tukasimame kidete, kilio kina mwenyewe, tulinde hadhi ya walimu wote, tuchukue hadhi ya mwalimu. Wale walimu wote watatuona ni wenzao, watakuwa huru kusema chochote mbele yetu. Kilio kina mwenyewe.